Samoei Ruto, kitu yenye William Samoei Ruto anasema inatimia. Number one, William Samoei Ruto katika kampeni yake tumeona matunda yenye William Samoei Ruto alisema. Number one, William Samoei Ruto alisema atapeleka vijana wa Jamhuri ya Kenya nje. Wameenda ama hawajaenda? Vijana wameenda. Kwanza wameenda wengi sana. William Samoei Ruto, mimi nilikuwa hustler. Sasa mimi niko kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kitu yenye ningesema, William Samoei Ruto mpatieni muda. Hata rais wa ile wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta tulimpatia muda. Unajua hata ukizaa, ukileta bibi unakaa na bibi mwezi ya kwanza, nikifika miezi 9 ndio mnapata mtoto, si sawa? Sasa katika Jamhuri ya Kenya Ruto mumpatie muda, mumpatie Ruto muda. Nimesikia wengine wanasema ati wanajipanga, Gen Z ati wanajipanga. Sisi kama serikali ya UDA ikiongozwa na Your Excellency President of this Republic William Samoei Ruto, William Samoei Ruto mpatieni muda, sababu hata Uhuru Muigai Kenyatta tulimpatia muda. Sasa ningependa Wakenya mvumilie, mvumilie William Samoei Ruto tamu yake ya pili, wakiwa na Kithure Kindiki wachape kazi na simuone matunda, simuone matunda. Patieni William Samoei Ruto wakiwa na Kithure Kindiki warainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Sababu niseme hivyo, number one, unaona ameanza kutoa vitu, si ameanza kutoa? Ameanza kama hii Adani ametoa, si Wakenya wamefurahi? Mliona kwa bunge vile aliongea na aliongea vizuri kabisa. Alisema anataka arainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Saa hii watu wa bodaboda si wako na raha? Watu wa bodaboda saa hii mafuta imeshuka. Katika ile serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, mafuta watu wa bodaboda walikuwa wananunua shilingi 300 na saa hii mafuta imeshuka mpaka shilingi 160. Sasa mimi ningependa msibweke, msibweke, msibweke. Patieni William Samoei Ruto muda yake mzuri arainishe serikali. Unajua ile serikali yenye ilipita ilikuwa serikali ya mikora. Serikali ya mikora ilikuwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Waliangamiza taifa la Kenya. Na lakini William Samoei Ruto tangu achukue uongozi 2022 tumeona matunda. Watoto wanasoma, hakuna vifo ovyo ovyo, watu wafaji vituko barabara, wizi ni koma, si ni sawa? Ningependa wananchi, patieni William Samoei Ruto nafasi ya kurainisha taifa letu ya Kenya, nayo mkaweza kubarikiwa.
Wacha nikuulize swali, wacha kwanza nikuulize swali.
Uliza.
Haya, kwanza kabisa kitu ya kwanza. Umeona malecturer wanaendelea aje? Maana mgomo wa university, maana hapo ndio nguvu ya kila mtu iko.
Okay, mgomo wa university hiyo ni porojo. Nikisema ni porojo, wale watu wamefanya nini? Toka.
Ni porojo.
Wewe bana utaweza chomo unajua.